Nimekuja kwako tupate kidogo cha kuwaambia mashabiki na wadau baada ya Harmonize kumpa mwaliko Zuchu ambaye anakimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Imekuwaje Zuchu ama Harmonize amemwalika Zuchu kwenye uzinduzi wa albamu yake? Karibu.
Kwani Zuchu si msanii?
Ni mwanamuziki Zuchu.
Na katika watu ambao wengine wamealikwa pale kwenye ule ukumbi si wasanii?
Wote wasanii wamealikwa.
Kawaida, sasa tunashangaa nini?
We.
Kawaida tu. Zuchu msanii, sawa, na amealikwa. Ile sehemu aliyoalikwa Zuchu ni sehemu takatifu. Mama Kizimkazi anakuja, uona kata vipi? Oda hiyo jue.
We.
Wote walioalikwa lazima wafike kwa sababu ni oda kutoka kwa Mama Kizimkazi. Yaani maana yake ni rais. Atakuwepo pale. Kwa hiyo ukiambiwa uende nenda. Ukikataa shughuli unayo. Sasa unajua media tofauti na mwaliko. Au sio bana? Alafu mwaliko wenyewe rais iko ndani. Kwa hiyo maana yake ile ni oda. Kwa hiyo Harmonize anachokifanya moyo wake unamsukuma, rais anamwambia fanya. Sawa bana? Lakini kama mimi naamini kabisa Harmonize ana jambo lake yeye kama yeye peke yake, Mama Kizimkazi hayupo, hausiki na mtu yoyote wa serikali, Zuchu asingealikwa. Ila ameitwa kwa sababu ya nini? Fursa ya Mama Kizimkazi. Mama Kizimkazi kwa wapi? Zanzibar. Sawa bana. Zuchu kwa wapi? Zanzibar. Kwa hiyo Harmonize hawezi kuchukua pepo kwa Zuchu. Kwa hiyo kama mbio nani sijui mlienda kumhoji sasa hivi.
Sawa, ni Juma Lokole.
Sawa.
Juma Lokole anasema kwamba Zuchu hawezi kuja Mlimani City.
Mimi simjui huyo.
Harmonize ameamua kutafuta upepo kwa Zuchu.
Haya.
Hiyo ni kauli ya Juma Lokole.
Okay, mimi sitaki kumjua huyo mtu. Sawa bana. Simjui mimi namuona tu. Au sawa bana. Anavaa vipensi na viboksa viboksa, mimi ndo ninavyojua hivyo. Sawa bana.
Lakini Juma Lokole si upande wa pili kule.
Lakini simjui. Uliza swali, usinitajie Juma Lokole mimi. Uliza swali. Mimi Juma Lokole nimekuambia simjui. Tukitaka kumzungumzia Juma Lokole hapa mambo yatakuwa mengi. Utatoa mic hapa. Sawa. Issue ni kwamba Zuchu anaingia mjengoni. Kwanza yeye kama nani? Yeye kama nani?
Nani?
Huyu unitajia hapa huyu.
Juma Lokole
Yeye kama nani?
ni mtangazaji wa Safi FM.
Mtangazaji? Si mfanyakazi?
Shamsham pale.
Au familia ile?
Ni mfanya kazi.
Mwambie ile familia yake. Ndugu yake yule, mpwa yule, mjomba wake yule. Yule anafanya kazi. Umeelewa sijui? Kazi yake ni uchawa. Umeelewa? Mwisho wa siku kaingia kwenye media. Mashallah anapata la kula. Au sio bana? Yeye kama nani?
Zuchu hawezi kuja huyo.
Sawa, Zuchu hawezi kuja. Yeye kama nani? Alafu mtu muda mwingi sana alisahaulika hivyo watu. Yeye kama nani?
Si Juma Lokole?
Sawa. Ana umuhimu gani kwenye kipande cha nyama cha Zuchu? Au ana umuhimu gani kwenye moyo wa Zuchu? Au ana umuhimu gani kwenye macho ya Zuchu au pua yake au nywele zake? Huyo nitaja hapa. Yeye ana kitu gani kwa huyo mtu? Anamsaidia nini? Na ananufaika?
Shemeji.
Sio. Unaona sasa mnaanza mambo yenu.
Sasa si shemeji.
Shemeji yake kwa Diamond Platnumz.
Shemeji yake, shemeji zake.
Shemeji yake kwa Diamond Platnumz.
Shemeji. Yaani kwamba Zuchu, kwani tunafahamu kabisa kwamba Zuchu ni shemeji yule.
Nyinyi mnataka niongee vitu vya ovyo hapa eh? Sawa, tufanye shemeji yake. Ana nafasi gani? Ana nafasi gani kwenye penzi la Diamond pamoja na Zuchu? Huyo ndio nitaja hapa.
Ulitetea hilo penzi.
Yes, anatetea, wale ni watetezi wa penzi.
Angetetea penzi la Zari ambaye ndo alikuwa Diamond tunamjua sisi, sawa bana. Angetetea penzi la nani yule? Nani mke wa pili yule sijui Mkenya sijui Nasha, sawa bana.
Tanasha Donna.
Angetetea au sawa bana ugomvi wa kipindi kile Gigy Money pamoja na huyu hapa Zuchu. Angetetea. Kama yeye kweli yeye anajua kutetea. Sawa. Aache mambo ya watu. Najua huyu ndo anaharibu mipango ya watu mjini. Nyinyi hamjui tu. Sawa bana, ila mwisho wa siku aache kuzungumzia mipango ya watu. Afanye kazi zake ambazo yeye anazijua yeye kama yeye na kazi zake anazozifanya yeye zinazompatia pesa. Mambo ya mziki yeye wala yamuhusu. Akae kwenye umbea pale mashamsham. Wewe mwanaume unakaa kwenye kipindi cha mashamsham. Unaongea nini wewe? Zaidi zaidi ya kudisa wanaume wenzako. Au mwenyewe usije wewe mwisho wa siku huyu nitaja hapa atakuwa akae pembeni. Usinitajie tena mtu sawa. Nisije nikateleza hapa mambo akawa mengi. Mweke pembeni kwanza. Hapa tunamzungumzia Zuchu pamoja na kualikwa na Harmonize Mlimani City. Sawa bana? Nimekuambia Zuchu anatimba Mlimani City kwa miguu yake miwili na atakuja kama sana Mwambino atakuja na naamini Harmonize atamwalika hata mama nani, hata mama Dangote. Sio kwa ubaya. Si mama yake sikamlea.
Mama Dangote.
Sikamlea kijana yake. Mama Dangote njoo mjengoni. Mjengoni pale tatizo kuna rais, huwezi kupinga. Yaani issue ni kwamba unajua hapa nieleweke kitu hichi kimoja. Mama Samia akishaingia pale. Sawa, alafu kama ulivyoongea wenyewe. Harmonize kashaongea, Sam Chopole kashaongea. Sawa bana, ambaye anaendesha account ile. Anasema hivi, mapema ikifika saa 11 au mama Kizimkazi akiingia ndani nga, hata kama una kadi yako imeisha hiyo, kwa sababu wewe umeshapewa mwaliko, nenda mapema. Mama akiingia pale pap, geti linafanya ngang, biashara imeisha.
Mama Kizimkazi ndani.
Kwa hiyo kujifanya umelala uko unafanya mambo yako, ushakula vitu vyako, ushafanya nini, tushaongea. Mapema ingieni mjengoni. Ikiwa saa 3 ingia mjengoni, utakula utaenjoy. Ikiwa saa 5 ingia mjengoni, utakula utaenjoy. Ikiwa saa 10, saa 11 full house inatakiwa ifanyaje? Kwa wale ambao ni watu mmesha itwa pale. Sawa bana. Mama akiingia pale geti inafungwa. Harmonize anafanya jambo lake, tunapita hivi.
Wanasema gate close.
Tatizo ni rais, na kama unavyojua anavyokanyaga rais dunia mzima yani.
Mambo ya protocol nini?
Sawa bana, inaelewa kwamba mama Kizimkazi anaingia Mlimani City aenda kumsupport kijana wake. Umeelewa sijui? Kwa hiyo promo letu sisi sio kwa Zuchu. Sawa bana, dunia inajua.